Karibu tena. Leo nimepita maeneo fulani nikakuta vijana wanafanya kazi. Sasa nilipomkuta kijana nikamchagua kijana mmoja ajaribu kutupa ujumbe kwa ajili ya vijana wengine. Unajua maisha yetu sisi ni kuhangaika na maisha. Mambo vipi mshikaji?
Shwari kabisa.
Mambo yanakwendaje?
Fresh kabisa.
Pole sana na kazi.
Asante sana.
Inakuwaje wewe kijana, mzee au uko katika umri gani?
Mimi ni kijana.
Kijana. Sasa kijana, nakuona leo siku ya Jumapili umeamka unakita hapo unaitafuta shilingi, si ndio?
Ndio,
Hiyo shilingi unaitafuta inakuwaje? Kwa ajili ya nini?
kwa ajili ya maisha.
Kwa ajili ya maisha. Sasa unawaambiaje vijana wengine ambao wapo tu mitaani kama sasa hivi wameshinda wanachezea smartphone? Wewe kama kijana ambao saizi unalipiga jiwe hilo kuitafuta hiyo shilingi ambayo hiyo shilingi yenyewe, unawaambiaje vijana wenzako?
Mi napenda niwaambie kwamba waache kukaa nyumbani, inatakiwa kwamba wapambane, vijana ni kujituma, kwa sababu hata kama umesoma unasubiri ajira ya serikali, pia kuna kujiongeza, kuendelea kufanya kazi kama hizi ili maisha yaendelee kila siku, kuliko kukaa kuchezea smartphone inakuwa sio issue.
Mmemsikia kijana anasema kuliko kukaa nyumbani na kuchezea smartphone bora ujikite. Hawa vijana wako katika mradi ambao wanachimba bomba sijui la kwenda wapi, na wako vijana wengi tangu jana naona wanajikita kwa kipande ambacho anakatiwa ndo anapata riziki yake. Kwa hiyo vijana tujipange tu, maisha ni kujipanga na kujielewa uko wapi, ndo unaweza ukaenda pale unapotaka kwenda. Umeona vijana kama hawa wako wengi tu kule, unaona sululu zinazokwenda. Wote hawa vijana wanajaribu kuitafuta shilingi na maisha kuendelea. Basi wewe kijana mwingine inabidi ujipange tu ili maisha yaendelee. Shukrani sana rafiki yangu. Haya.